Katika kaunti ya Pokot Magharibi wanahofu kuwa huenda wanafunzi kutoka baadhi ya maeneo ya kaunti hiyo ambayo huathirika na ukosefu wa usalama, ubovu wa miundomisingi kama vile mawimbi ya mawasiliano na barabara zisizopitika vikawa vikwazo vya wao kutopokea elimu. Mwenyekiti wa chama cha KUPPET tawi la kaunti hiyo pia ametoa wito kwa serikali kuwatuma walimu wa kutosha maeneo hayo, huku viongozi wa kisiasa wakiahidi kufanya kila jitihada ili kusaidia maeneo hayo ili wanafunzi waweze kupata elimu. Mwandishi wetu wa habari Andrew Juma anatupasha mengi zaidi akiwa maeneo ya Pokot Magharibi.
Idadi kubwa ya wanafunzi kutoka kaunti ya Pokot Magharibi, haswa maeneo ambayo yana changamoto mbalimbali kama vile changamoto za ukosefu wa usalama, huenda wakakosa kupokea elimu ya kutosha kutokana na idadi ndogo ya walimu ambao wanahudumu katika shule hizo. Washikadau mbalimbali kulingana na wao wakisema kwamba itakuwa ni vyema iwapo serikali ya kitaifa itaendelea kuweka mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba shule hizo ambazo zipo katika maeneo kame kama vile maeneo ya Masol zinaweza kupata walimu wa kutosha ili kuhakikisha kwamba wanafunzi hao wanapokea elimu ya kutosha.
This is an insecurity zone, and we are asking the government to ensure that the teachers are provided with maximum security so that we can have more teachers coming to this part of West Pokot County, like here in Masol, in Lomut, in Cheptulel, in Turkwel, that is, and Sarmach. Most of the teachers fear coming to this place because of insecurity. So we are asking the government through the Ministry of Interior to ensure that our teachers and our students in general are provided with maximum security.
Tuna matatizo mengi, kando na matatizo mengi ya humu sehemu ambaye ni mlima, tuna tatizo la barabara, tuna tatizo pia la mtandao. Na tatizo la mtandao umeletwa, hatutaweza kuwasilisha somo la CBE ambaye tutaweza kupata wanafunzi wetu wa grade 10 mwaka ujao. Japo na humu wazazi wamekubali mambo ya elimu kwa sababu wamejua msingi wa maendeleo ni elimu. Na pia tunashukuru mbunge wa hapa kwa kupatia wanafunzi wote shilingi 5,000 ambayo imewawezesha kubaki shuleni zaidi na kuendelea na masomo yao.
Viongozi mbalimbali wa kisiasa wakiongozwa na mbunge wa eneo bunge la Sigor Peter Lochakapong wanaendelea kushikilia kwamba watahakikisha kwamba wanaweka mikakati mbalimbali ili kuhakikisha kwamba walimu wa kutosha wanaweza kutumwa katika shule hizo ambazo zimeathiriwa na hali ya ukosefu wa usalama, hali ambayo imechangia eneo hilo kusalia nyuma kimaendeleo.
So karibu walimu 300 na wameajiriwa katika sehemu hii, ingawaje bado kuna upungufu ama ile shortage hasa katika primary schools, bado kuna changamoto. At least JSS tumejaribu jaribu, lakini sasa bado pia walimu ni wawili watatu katika shule moja na hawezi kufunza zile subject zote ambazo zinakuwa offered katika zile mashule. So na sasa nataka kusema kwamba hii serikali imejaribu, kwa sababu kwa ujumla Kenya mzima zaidi ya walimu 76,000 wameajiriwa, na katika kaunti hii peke yake ni wengi ambao tumeajiri. So nataka niseme kwamba serikali inafanya vizuri, lakini ile upungufu ilikuwa ni juu. Na kwa hivyo mimi nina imani ya kwamba bado serikali itaweza kuajiri walimu zaidi ndio tuweze kupunguza hii upungufu ya walimu katika sehemu hii.
We note the government has supported a lot in the education sector. Recruitment of 76,000 teachers and the next 24,000 will really improve education in this county and the country. West Pokot alone as a county has received recruitment of over 1,200 teachers, with over 300 in Sigor constituency. This will improve academic standards. Secondly, the State Department for Public Works will continue to support the design, documentation, and supervision of infrastructure development in schools. We support the Ministry of Education to ensure that they come up with the classrooms that are standard, that are well managed. And we work with the area member of parliaments to ensure that even their NGCDF projects meet required standards.
Andrew Juma, TV47 katika kaunti ya Pokot Magharibi.